Wito, it is non-avoidable. Ukiukwepa unakufuata. Na ndio ona kaona kababu kamoja kanachapa injili huku kanakohoa. Huyu babu alikuwa na wito tangu awali, akawa anakwepa kwepa. Sasa nguvu za kimwili zimeshaisha, wito unamjaa, anapiga injili mpaka anakohoa. Unamwambia siaache, hawezi kuacha. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo utasema sina raha katika hayo. Kwa nini Mungu anachagua yule na yule na sio huyu? Kwa nini Mungu ana tabia ya kuchagua yule na yule na yule na yule, sio huyu? Je, Mungu ana upendeleo? Tutaka tuangalie pale ili sasa kila mtu awe specific. Mungu akikuchagua kwa ajili ya jambo, anapanda kiu ya jambo hilo ndani yako. Mungu akikuchagua kwa ajili ya jambo fulani, kila ukikaribia pale mlango unafunguka wenyewe. Ukiona kuingia baadhi ya sehemu mpaka upite dirishani, ujue sio penyewe. Mungu akikuchagua kwa ajili ya jambo fulani, kwanza milango inajifungua yenyewe. Ukikaribia, alipokaribia lango la kwanza likajifungua lenyewe. Kwa nini? Yuko ndani ya mapenzi ya Mungu. Ukiona mahala mpaka unapambana sana sana, yani unaweka nguvu zote, lakini matokeo yanatoka kiduchu, ujue sio penyewe. Yani input kubwa, output kiduchu. Yani unapambana kweli kweli, lakini matokeo yake kwa kweli yani ya ajabu, mpaka mwenyewe unacheka. Ujue hapa, not this one. Haya, tuangalie kwa nini Mungu anachagua huyu na yule na sio yule. Tuangalie hapo. Tuangalie Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9, tuangalie wote kwa pamoja Warumi sura ya 9. Sasa kwa sababu nitaishia hapa, namtaka kila mwanadamu afungue macho yote. Warumi sura ya 9. Tutaanzia kuanzia mstari wa 10 na nitapenda kila mtu asome. Ukiona mtu amechaguliwa kwenye jambo, achana naye. Warumi sura ya 9, Warumi sura ya 9 tuanzie mstari wa 10. Tutasoma pole pole kana kwamba tunacheza vile. Tutasoma wote kwa pamoja mstari wa 10. Moja, ni wasubiri wengine wafike. Warumi, ukitoka mwanzo unaingia Warumi. Kama unapajua basi fungua. Kwa sababu naona unafungua mwanzoni, nataka nikusaidie. Kama unapajua vizuri zaidi basi fungua. Warumi sura ya 10 mstari, Warumi sura ya 9, sorry, Warumi sura ya 9 mstari wa 10. Tusome mstari mmoja peke yake. 1, 2, 3. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Nani alichukua mimba? Rebeka. Alichukua mimba ya mwanaume mmoja. Jina la mwanaume ni nani? Isaka baba yetu. Mstari wa 11 inaelezewa hiyo mimba sasa. Mstari wa 11 inaelezewa hiyo mimba. 1, 2, 3. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Tafakari kidogo, si kama umenielewa. Watoto wawili wako tumboni, Kabla hajafanya zuri lolote wala baya lolote. Unajua yule ni mwema sana, ndio maana Mungu kamchagua. Haiko hivyo shehe. Unajua yule ni mbaya sana, ndio maana Mungu amempiga. Haiko hivyo shehe wangu. Tusome kwa pamoja tena. Naomba, sio naomba, naagiza akili ya mbinguni ikuingie ufahamu ninachoelewa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mstari wa 11 tusome pamoja. 1, 2, 3. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Mstari wa 12 aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Amekosea nini mkubwa? Amekosea nini mkubwa? Hajakosea kitu, ili lisimame kusudi la Mungu la kufanya nini? La kuchagua. Umenielewa wewe unayejisema mimi yani nilivyo na tabia za ajabu, Mungu anaweza kunichagua kweli? Atawachagua kina Bishop Baraka. Akitaka kuchagua hapa atamchagua tu Jane na Costa na Mzee Msimbe. Mimi sasa nikwambie, watoto wako tumboni, hakuna aliyefanya jema likampatia sifa ya kuchaguliwa, wala hakuna aliyefanya baya likamnyima sifa ya kuchaguliwa. Mungu akasema nimemchagua mdogo, ili lisimame kusudi la Mungu la kumchagua amtakaye. Yaani Mungu anaweza kuangushia mzigo kwa Msimbe hapa, tukaanza kushangaa, Msimbe anazo sifa? Sio anazo sifa, amechaguliwa, sio sifa. Sio sifa. Duniani unapeleka sifa zako alafu unachaguliwa. Huku kwetu anakupa sifa yeye na anakuchagua. In English we say, God does not choose people with qualifications, but he gives qualifications to the people he's about to choose. Mungu hawachagui wenye sifa, ila anakupa sifa alafu anakuchagua. Zile sifa zako ni zako, hazimuhusu. Wema wako ni kwa ajili yako. Je, tuache kutenda wema? Tenda wema, ila anapoanza kuchagua yeye, wema wako hauongezi. Ndiyo maana mtu asiyejua Biblia anaweza kushangaa. Anamchagua Samson. Samson anawaambia wazazi wake, baba, nimepata mchumba kwa Wafilisti. Kwa kina nani? Umepata mchumba wapi? Mji gani kule? Timna. Yaani Timna pale ndio Palestina, mpaka leo papo Gaza. Gaza ndio pale alipokuwa anakaa Goliati pale. Samson anamwambia baba yake, nimepata mchumba kwa Wafilisti. What? Nini? Wa nani? Wafilisti. Soma Biblia, babake anamwambia, mwanangu, hapa kwa Wayahudi hakuna wake, unaenda kutafuta kwa Wafilisti.
Binti wa Kiebrania hapa. Chagua mmoja.
Nimempenda baba, mimi nitafanyaje sasa? Yaani hapa kwa Wayahudi hamna. Nimempenda. Alafu hapo chini kaandiko kanasema hivi, baba zake wazazi wake hawakujua, lilikuwa ni kusudi la Mungu Ili ajipatie kisasi kwa ajili ya Wafilisti. Unamuuliza na Mungu mwenyewe sasa, huna namna nyingine ya kujipatia kisasi mpaka huyu kaka Samsoni akaoe kwa Wafilisti, ili kusudi la Mungu la kuchagua lisimame. Sasa tupige hatua kidogo. Ule mstari wa 12 nataka tusome kwa pamoja kwa sauti iliyojaajaa. Nataka nimwonyeshe mtu aliye nyuma ya jangwa kwamba ni swala la wakati tu, siku zinahesabiwa. Mstari wa 12 tusome kwa pamoja na wa 13. 1, 2, 3. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kabla hajafanya nini? Sujibu. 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 Kwani Yuda Iskariote alikosea makosa gani mpaka akabebeshwa mzigo wa kumsaliti Yesu? Kwa sababu ilikuwa imetabiriwa kwamba Yesu atauzwa. Sasa angeuzwa na nani? Ili utimie unabii, angeuzwa na nani? Ilikuwa imeandikwa kwamba Yesu atasalitiwa, angesalitiwa na nani? Kama Yesu asingeuliwa na mtu, si angekufa na ugonjwa wa kawaida na uzee, alafu damu ya Yesu tungeipata wapi? Si mpaka Yesu atoke damu ili damu ya Yesu ifanye nini? Itusafishe. Akifa tu alafu akaugua tu ugonjwa wa kawaida, hajafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ilitakiwa apatikane jamaa mmoja hivi kati ya wanandugu. Kuchaguliwa kwa Mungu ni Mungu kuwa na agenda yake duniani. Akiwa na agenda yake duniani, anataka kuifanya yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu Mungu ni roho, Mungu anaamua kuingia ndani yako ili afanye hiyo agenda akitumia macho yako, akili yako, masikio yako, kinywa chako, moyo wako, miguu yako na mikono yako. Kwa hiyo unahama kwenye kuwa wewe una jambo lako, inakuwa Mungu ana jambo lake analotaka kutimiza kupitia wewe. Wanadamu wanaokuona wanasema huyo kaka kimbelembele. Ni Mungu kimbelembele ndani ya yule kaka, ni Mungu kimbelembele ndani ya yule dada. Mungu anatimiza kusudi lake la milele hapa duniani. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu. Mwenye mali anaweza kutumia chochote anachotaka. Sasa kuna watu hapa mnalaumiwa kwa aina ya maisha unayoishi. Kaka zako wote wametajirika, wewe unasumbuka sumbuka. Ni wezi wale. Wale ni wezi, ni matapeli, waache, usiwafuate. Wewe kaka zako, dada zako wote wameolewa, wana watoto, waache wale. Wewe njia yako ni tofauti na wale. Tulia, tulia, maana kusudi la Mungu la kuchagua lisimame. Anamchagua mchaguae, anamwacha mwachae, anampenda mpendae, anamrehemu amrehemuye. Ninaagiza kuanzia sasa, kila mtu anayejisikia ndani ya moyo wake kwamba liko kusudi la Mungu ndani yake, na aliamuru kusudi hilo lianze kutimia sasa hivi kwa jina la Yesu. Mna hila nyingi moyoni mwa wanadamu. Tulisome hilo andiko Mithali 19 mstari wa 21. Tusome hiyo andiko Mithali 19 mstari wa 21, halafu nitafanya jambo moja hapa leo. Mithali 19 mstari wa 21. Nasoma: mna ujanja ujanja mwingi mna mbinu mbinu nyingi. Tusome mstari wa 21, 1, 2, 3.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Turudie tena kwa pamoja, 1 2 3. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mungu anasema hivi, wanadamu ni wajanja wajanja. Wanadamu wana mikingamo kingamo. Wanadamu wana umbea umbea mwingi. Pamoja na umbea wao, alilolipanga Bwana litasimama katika jina la Yesu. Unanisikia? Unanisikia? Kwenye kila jambo, iwe ni nchi, iwe ni biashara, iwe ni afya, iwe ni lolote, Mungu anakuwa amepanga jambo. Alilolipanga Bwana pamoja na ujanja na mbinu na wizi litasimama. Natamka sasa, kila mwanaume na mwanamke aliye hapa, umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo. Mimi nina jambo langu ambalo Mungu amenichagua, na hilo hunizuii ng'o. Hunizuii. Ukinizuia unafariki, kwa sababu wapo wenzako waliofariki. Sina kwambia unisikilize, ukinizuia utafariki. If you stop me into what God has chosen me for, if you stop me to do the purpose, the objective of my existence, you'll be no more. You'll be no more. Hautakuwepo. Kwa sababu mimi natembea kwenye uso wa dunia na kusudi la Mungu. I am running to fulfill my destiny. Nina kusudi linalonifanya niishi. Natembea na kusudi hilo. Kwenye milima ninalo, kwenye mabonde ninalo, kwenye jangwa ninalo, nikikosa maji ninalo. Natembea na kusudi, si mimi tena. Wewe unatembea. Unajua watu, mimi sio muombaji, una kusudi la Mungu. Mimi sisomi Biblia sana, una kusudi la Mungu. Mimi sifungi sana, una kusudi la Mungu. Kila wasio na kusudi walishafariki. Ukiona mtu kafariki, kusudi lake limeisha. Ndiyo maana mhubiri anasema mtu anayeishi akazaa watoto 100, akawa na pesa nyingi, lakini maisha yake hayakushiba maziko, naamu mtu huyo ni heri kuliko mimba iliyoharibika. Yaani mimba iliyoharibika ni afadhali. Maana yake Mungu anataka wewe utakapomaliza siku zako. Kuna wengine kusudi la mtu la kuishi sio lazima iwe ni pesa. Kuna wengine unaishi we faraja kwa wengine. Yaani sio kwamba wewe ni faraja, unayemfariji yule unamfariji ili akimbie kwenda kwenye hatima yake. Akifika na wewe umefika. Unanielewa? Mbali kuliko Yordani tutaonana, tutaonana. Mbali kuliko Yordani tutaonana milele. Ikiwa ufike na mimi bado, tazama mbele nitakuweko. Mbali kuliko Yordani tutaonana milele. Wakati mimi natimiza kusudi langu na wewe unatimiza kusudi lako. Alafu ng'ambo ya mto, sema ng'ambo ya mto, ng'ambo ya mto tunakuja kuonana. Mimi nimeshatimiza la kwangu. Kuna wengine kazi yao ni kunisaidia mimi nitimize la kwangu, maana shauri langu limeungana na mashauri yao. Narudia tena, kuna wengine kazi yao ni kunisaidia mimi nitimize shauri langu, maana shauri lako ili upenye limeungana na shauri langu. Kuna wengine shauri lako natakiwa mimi nikusaidie ili wewe upenye.
Umenielewa? Umenielewa? Ninaagiza kuanzia sasa, ninaondoa vizuizi, ninaondoa maadui, na wasagasaga, na waponda ponda, na wasigina, na mlazimisha kila mtu aliye na shauri, aliyechaguliwa na Bwana kwa ajili ya kutimiza kusudi. Naamua pokea kusudi la maisha yako kwa jina la